Yesu alikuja hapa duniani kwa miaka 3.5. Aliweza kutrain watu 12. Hao aliwapa uwezo wa kuweza kuendea dunia, na tunasoma katika kitabu cha Mathayo 28 na pia mistari ile ya mwisho kwamba anasema enendeni ulimwenguni pote mkahubiri Injili, na akaongeza kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana. Akasema nimepewa mamlaka huko juu mbinguni na hapa duniani. Kwa hiyo hayo mamlaka ninawapa. Yesu aliwapa wanafunzi wake mamlaka ili waende nayo wakaweze kufanya kazi. Mamlaka hayo ni ya nini au ni ya namna gani? Mamlaka hayo kwanza ni ya kuondoa magonjwa. Narudia tena, mamlaka hayo Yesu aliyosema kwa wanafunzi wake ni ya kuondoa magonjwa. Mamlaka hayo Yesu aliyosema ni ya kuondoa dhambi ndani ya moyo. Mamlaka hayo Yesu alisema ni ya kuondoa umaskini. Tena Yesu anasema nimepewa mamlaka juu mbinguni na hapa duniani. Juu mbinguni na hapa duniani. Sasa hayo mamlaka akasema nimewapa. Mamlaka hayo ukipewa ni zaidi ya fedha. Mamlaka hayo ni zaidi ya kazi zingine. Mamlaka hayo yana heshima kuliko heshima zingine. Sasa kwa namna gani wewe kama unaweza kukemea magonjwa yakaondoka, hayo mamlaka ni makubwa sana, makubwa sana. Mamlaka haya kama wewe una njaa na halafu una dhambi, ukaamuru njaa, ukaamuru dhambi, vikaondoka, hayo mamlaka ni makubwa sana. Hayo ndio Mungu anatoa. Alafu mamlaka sasa, watu wanataka majumba, wanataka magari, lakini Biblia inakataa jambo hilo. Inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haya mengine mtaongezewa. Shida sana kuelewa, lakini ukielewa hutatafuta fedha wala nyumba, lakini utatafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Maana Biblia Kiswahili ndicho cha kuelewa hapa. Kiswahili, naomba Kiswahili muelewe. Haya mengine mtaongezewa. Sasa kutafuta na kuongezewa ni tofauti. Ni tofauti. Mtu akikwambia fanya hiki, alafu hiki kingine utaongezewa, hicho kingine utafuti, ni kwamba unapewa na yule aliyekuambia fanya hivi. Sasa Kiswahili hakielewi. Unaona watu wamesoma na madigrii lakini hawaelewi Kiswahili. Kieleweni Kiswahili. Hapo nataka uelewe, ndio maana yake nikapozi. Sio kwamba nilikosa maneno ya kusema, maneno ninayo, lakini sasa nimepozi ili uelewe kwamba nini cha kutafuta, nini ambacho si cha kutafuta. Usitafute mali za dunia, tafuta ufalme wa Mungu. Basi haya mengine utaongezewa, zikiwa fedha. Maanake watu wanatamani pesa kweli na wanazitafuta kweli, lakini hazitafutwi. Ufalme wa Mungu kwanza, alafu fedha zitakuja, nyumba itakuja, magari yatakuja.
Alafu na mke atakuja na mume atakuja. Watu wanatafuta mke, bwana nataka mke mzuri. Sasa unatafuta mke mzuri kivipi? Nataka mme mzuri kivipi? Maana kwanza wakati Mungu alitaka uoe au uolewe, alimpa mtu usingizi. Sasa huyo mtu anatafuta mtu aliyelala, anatafuta kitu gani? Mtu analala, akiamka anakuta mwanamke ameletewa mke mzuri, anaitwa Eva. Unaona? Sasa principle ni nzuri sana jamani, kwamba Mungu anatupenda. Mgeukie mwenzako mwambie Mungu anatupenda. Haya. Kwa hiyo nendeni ulimwenguni pote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Mamlaka mmepewa. Mamlaka mmepewa. Hayo mamlaka ndiyo thamana kubwa sana. Sema amen. Sasa mengine, sasa agizo la upande wa pili. Timotheo anaandika katika Paulo mtume anaandika katika Timotheo wa kwanza, anasema hivi: basi kabla ya mambo yote na nataka dua na sala na maombezi kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Kwa ajili ya nini? Ya wafalme na wote wenye mamlaka. Yaani sisi ndugu zangu tukiomba lazima Tanzania iwe na amani. Unanielewa? Sisi tukiomba lazima Mama Samia awe na amani. Tukiomba sisi lazima mawaziri wawe na amani. Tukiomba sisi lazima bunge liwe na amani. Ndio maana yake Biblia inasema hivyo. Ili amani iwepo ni lazima tuombe. Kwa hiyo tukiomba amani itakuwepo. Alafu tukiomba Mungu atampa rais wetu amani kama alivyompa Sulemani. Atawale nchi ambayo ina utulivu, nchi ambayo ina amani, nchi ambayo ina baraka. Ni kwa waombao, ni kwa kanisa, ni kwa waaminio ndio tunaweza kuona nchi ya amani na viongozi ambao wana amani, na viongozi ambao wana furaha, na viongozi ambao hawatakuwa na wasiwasi na kutaka kuomba kura kwa hongo, kwa rushwa. Ndugu zangu, ukiwa na amani utapata hata uongozi. Unaona? Maana ukipewa na Mungu uongozi utatumikia watu. Lakini wewe kama utatafuta kwa fedha na hongo, wewe utatafuta vyako. Watu ambao wanatoa rushwa ni watu ambao wanapenda kupata vyao. Lakini wale watu ambao wanapenda kutumikia wananchi, wao wana amani. Wana amani. Wachaguliwe wasichaguliwe, mambo yanaenda. Hawapiganii uongozi, hawapiganii viti kwa kuhonga na kushawishi watu na kampeni ambazo ni za uovu. Lazima tuache na tuende katika sala na kuombea nchi yetu. Bwana ainue viongozi ambao wanataka kuwatumikia wananchi. Mpigie Bwana makofi ya nguvu. Amen. Wangapi wataomba ili Tanzania iwe na viongozi wazuri? Basi tunaamini kwamba Bwana atafanya hivyo, kwa sababu ni agizo kwamba tuombe kwa ajili ya viongozi wetu, tuombe kwa ajili ya wale walio katika mamlaka katika ngazi mbalimbali, maana Mungu wetu anaweza. Na sisi katika kuomba kwetu, basi Mungu analiheshimu kanisa na atalibariki kanisa. Mungu atalitumia kanisa. Na hiki ni cheti cha tuzo kwa kila muhitimu, atapata cheti. Lakini kama hiyo haitoshi, Hapa kuna Biblia ambayo tumeona kama chuo tuwape zawadi kwa kila mmoja aende nayo, na Biblia hii ikiwa na ujumbe ndani yake kwamba Biblia hii itakupa chakula, Biblia hii itakupa nyumba, itakupa usafiri, itakupa fedha, ikiwa tu utahubiri Injili kama inavyostahili. Hii Biblia ina nguvu zote kama tukiisema na kama agizo lilivyo kwamba tukimuinua Yesu atawavuta watu wote kuja kwake. Na ninaomba kwamba tunawapa Biblia hii mkahubiri Injili na kuinua Yesu, na ili kwamba awavute wengi kuja kwake, ili ufalme wa Mungu uweze kuenezwa katika dunia nzima. Leo watu waliomaliza chuo hapa, wengine wanahubiri Tanzania nzima, wengine East Africa, na pia katika bara letu la Afrika wengi wanahubiri, wengi wamehubiri mpaka Ethiopia na mpaka Sudan, wengi wamehubiri mpaka Ujerumani, wengi wamehubiri mpaka Amerika, wengi wamehubiri mpaka Mashariki ya Kati kwa Waarabu. Hii Injili imeenda mbali kwa kupitia wanafunzi ambao wamemaliza hapa. Ninaamini na ninyi mtaipeleka mbali, mtaipeleka mbali Injili hii, itakwenda nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu neno la Mungu linasema enendeni ulimwenguni mote, kuanzia Yerusalemu, yani kule ambapo umezaliwa wewe ndiko kaanzie Injili hapo, alafu uipeleke Tanzania nzima, alafu uipeleke East Africa nzima, alafu uipeleke bara zima la Afrika, alafu uipeleke nje ya mipaka ya Afrika, peleka Asia, peleka Ulaya, peleka Marekani, peleka Uchina, peleka huko Korea na sehemu zingine, peleka Injili Japan, kote. Hiyo ni amri. Kwa hiyo wakati huu tunatekeleza yale ambayo Bwana ametutuma, na wewe utekeleze yale ambayo Bwana amekutuma. Asanteni sana.